Fainali zilivyokwenda, lakini pia uwepo wa watoto ambao hawatoki nje ya Tanzania na hao inaongeza kitu gani, lakini pia mapokeo ya vijana na kile ambacho wanafundishwa. Karibu, tuanze na jina.
Naitwa Wane Mkisi, ni Technical Director wa Magnet Youth Sports Academy. Ni mashindano haya ya Magnet Super League ambayo hatima yake kwa umri wa miaka 11 na 13 yanaisha leo. Mashindano yameenda vizuri kwa sababu washiriki wakubwa ni watoto, na lengo kubwa la mashindano haya sisi hatuangalii ushindi. Lengo kubwa ni kuinua vipaji vya watoto. Kwa na kingine ni kuspoti watoto ambao wana talent and then na kuendeleza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hata kama mashindano hayaja include watu kutoka nje, lakini ni vizuri pia Tanzania wenyewe pia tukatengeneza culture yetu ambayo pia itatusaidia katika kuwatambua watoto wakiwa bado wadogo, wakiwa na miaka 11, 10, 12, ili tuweze kuwaendeleza baadaye waweze kuwa faida kwa timu yetu ya taifa na pia taifa letu kwa ujumla.
Fainali zimekwendaje na uwepo wa watoto ambao wana vipaji unainufaishaje akademi hii ya Magnet kuendelea kukuza au kutafuta vipaji vingine vya watoto?
Fainali zimeenda vizuri, watoto wanafanya vizuri, timu zimecheza, wamecheza timu mechi ya kwanza, wamecheza wapi Kigamboni pamoja na hawa nani tunasema Kilimanjaro, wameweza kushinda Kigamboni. Lakini sisi mara nyingi hatuangalii sana hiyo ushindi kwa watoto. Mara nyingi tunaangalia development. Kwa mfano kama si Magnet tunaangalia watoto wetu, tunaangalia development. Kwa hiyo hatuangalii sana huko katika ushindi katika age hiyo ndogo. Kikubwa ni kudevelop watoto na kuwawezesha kucheza mpira katika viwango vya vinavyohitajika vya kimataifa. Na ndio maana kitu tunachokifanya hapa pia tunafanya scouting. Kwa mtoto kama ni mzuri, tunaona tuna nafasi ya kumuendeleza kwa sababu tuna macoaches wengi ambao wana level za juu, kuna B, kuna A. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo itatusaidia pia kufanya scouting na kuwachagua watoto ambao ni wazuri, ambao wenye umri sahihi lakini na kuwaweka katika timu, kuwatengeneza mpaka watakapokuwa wakubwa ili waweze kulibeba taifa letu kwa ujumla.
Pengine kwenye michezo hii ya leo kuna wadau mbalimbali mmewaalika waje kushiriki na kuona, mtu pengine anaweza akatazama mtoto akaona na kipaji na akasaidia kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu akina Shafi pia wanawatoaga vijana mbalimbali.
Sisi wadau wetu wakubwa ni wazazi. Na wazazi wakiona wanaangalia, wazazi wengine wakiona vijana wengine ambao wapo wanashiriki katika mashindano hawana uwezo, wako tayari wa kuwachukua, kuwanunulia vifaa na pia kuwaingiza Magnet kwa ajili ya kuwaendeleza. Na sisi Magnet tunachukua sio watoto wote ambao wana uwezo kipesa. Tunachukua watoto ambao wana talents na ambao wako wa hali ya chini, au naweza kusema kwamba watoto ambao hawana uwezo kipesa. Sisi pia tunachukua. Lakini tunachoangalia kikubwa ni umri sahihi na talent ya mtoto. Hatuwezi kumwacha mtoto akapotea. Lazima tumchukue tumsaidie. Na tunao wengine ambao tumewasaidia sasa hivi wanaonyesha mafanikio. Na tunashukuru Mungu, muda si mrefu wanaweza wakacheza hata Premier League hapa Tanzania na wengine wanaweza wakacheza nje ya nchi. Hapa unaposema kwa hawa, hatuwezi kusema wanacheza ligi kuu sasa. Unajua hii ni prediction. Tunao wale ambao tayari tumeanza nao zamani, ambao wachache wengine unaona sasa hivi kama kina Saduni wanacheza yuko Azam. Wengine wako nje sasa hivi wanapata scholarship, si ndio? Na wengine bado sasa hivi wanakuja na wanakuja vizuri. Kuna baadhi ya timu zinawataka. Sasa hawa ni process. Inahitaji muda. Huwezi kumtengeneza mtu within a short time. Unaweza kumtengeneza chama ni kweli. Kwa sababu what you need, unataka kutengeneza nini? Experience kwa mtoto, unataka kumpa vitu ambavyo vinapaswa kufanya. Kwa sababu hapa tunachokifanya sisi ni kuwasaidia watoto katika kuweza kusolve problem wao. Wawe comfortable wanapokuwa na mpira. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tuna train brain na pia tuna train technical, tactically, tuna train sociologically na pia tuna train psychologically. Kwa hiyo tuna train vitu vyote.
Wanachofundishwa hakika 100% wanakikava.
Yeah. Na naweza nikasema hivyo kwa sababu moja. I'm proud kwa sababu moja. Sisi tunapata watoto ambao most of them wanaanza kuwa trained hapa. Yaani hawezi kupiga pasi, hawezi kudribble, hawezi kucontrol mpira kwa kifua, lakini hawa wengine wanacheza sasa hizi. Sio, umenielewa? Na wengine wako sasa hivi katika level ya juu. Kwa hiyo ni hawa hawa wanasema kwa wale ambao ukienda mtaani watakutengwa, kwambia huyu hajui mpira. Lakini sisi tunamchukua tunambadilisha. Ndio Magnet kazi yetu kubwa. Yeah. Asante sana.
Tueleze namna ambavyo kile ambacho unakitoa kwa vijana wako wanakipokea na kukionyesha hapa mbele ya wazazi wao na familia yao kinakupa faraja kiasi gani kwenye michuano hii, lakini pia kwenye akademi hii ya Magnet.
Ya kwanza kwa majina naitwa Mbwana Mbaraka, ni kocha wa Kilimanjaro Youth Sport Academy. Kubwa zaidi kiukweli tuwape pongezi sana, tuwape maua yao Magnet kwa hichi ambacho wanachokifanya ni kikubwa sana, kwa sababu kwa Tanzania yetu Hatuna mashindano mengi sana kwa watoto ambao kuanzia miaka 9 kwenda juu. Yaani mashindano machache sana, watu wachache sana ambao wamejitolea kufanya vitu kama hivi. Kwa Magnet kitu hicho walichokifanya, nafikiri huu ni msimu wao wa tatu, ni msimu ambao umekuwa mzuri sana. Na kiasi kunavyozidi kwenda unaona kabisa mashindano yanabadilika, ubora unaongezeka, na pia unaona kabisa uwezo wa watoto unazidi kuongezeka na tunaona vipaji vingi. Kikweli ni jambo zuri na kitu kizuri kabisa hichi kitu ambacho alichokifanya Magnet.
Pengine kauli yako ni hipi kama kocha kwa wazazi ambao wanatamani pia kuleta watoto hapa na wana vipaji? Maana kuna wengi ambao hawaamini kwenye football kwa watoto wao.
Kubwa zaidi
Mtu anatamani mtoto wake asome, anakipuuzia kipaji chake.
ya of course sasa hivi mpira ni ajira. Tena umekuwa ni ajira kubwa sana kwa sababu ukiangalia mshahara anaolipwa mchezaji sasa hivi tofauti na mshahara ambao anaolipa mbunge. Umeona, kwa hiyo wachezaji wanapata pesa nyingi na inawasaidia kwenye maisha yao na inabadilisha kabisa taswira ya maisha yao. Kwa hiyo kiukweli tunaomba wazazi waweze kuwaleta watoto zao kwenye hivi vituo, wasiogope. Mpira ni biashara, kwa sababu kuna ile dhana zamani kama wakati sisi tuko wadogo unaenda kucheza mpira unaambiwa kwamba utavunjika mguu, angalau utaumia mkono, sijui namna gani. Ajali zipo tu kokote pale. Umeona, uwe unacheza mpira, uwe ucheze mpira, umeona kama Mungu amekupangia ajali utaipata. Kwa mwisho wa siku kuna elimu, pia kuna kipaji. Kama mtoto anasoma na ana kipaji, basi uwekeza kwenye kile kipaji chake. Sio mpira tu peke yake. Kuna wengine wanaweza kucheza tennis, umeona, hebu mpeleke kwenye tennis. Kuna wengine unaona kabisa bado wadogo wanatamani kufanya boxing. Kuna wengine unaona kabisa wanatamani kufanya basketball. Kwa hiyo kama mtoto unamwona ana kipaji, basi msogeze kwenye kituo ambacho anaweza kuhusika na hicho kitu, anaweza kuendesha kipaji chake, kwa sababu kama akifeli huku, huku kutamsaidia. Kwa sababu ukiangalia kama nchi ya Marekani, asilimia kubwa kwenye mpira wanahitaji watu ambao waliokuwa na elimu na mpira. Kwa elimu yake na kipaji chake huenda kikamsaidia kukimu maisha yake.
Kocha, tangu uanze kufundisha na tunaona michuano inaelekea mwishoni, kitu gani ambacho unajivunia hasa kwa hawa watoto ambao ni wadogo? Tunaamini watoto wadogo kuja kumfundisha mpaka aje anakuja hapa ajui kutuliza mpira kifuani, mpaka anakuja ana control mpira, anapiga pasi mpaka anakuja ana score. Shida gani ambayo labda unakutana nayo?
Of course changamoto ziko nyingi, hususan huku chini kuna changamoto nyingi sana kwa watoto. Kwa sababu sisi tunadili sana na watoto kuanzia miaka 4 mpaka miaka 16. Kwa hiyo challenge kubwa sana kwa wao ambao wenye miaka 4. Kwanza natakiwa umsababishe mtoto aupende ule mpira. Akishaupenda then ndio aucheze huo mpira. Kwa hiyo unaweza ukamfundisha akawa anafanya mambo mengi, umeona sometimes mtoto anaweza kaja akawa analia tu, umeona atamani kufanya kile kitu, lakini inabidi umshawishi ili aweze kucheza mpira. For me kwamba kwa timu yangu ambayo tuna muda mfupi tumeanza, lakini leo hii tumecheza haya mashindano na tumeweza kushika nafasi ya 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona kwamba kinawezekana. Kwa maana kwamba unaweza kumgrow mtoto akati hawezi mpaka anakuja anaweza na anakuja kuapply kwenye mashindano, kwenye mechi. Ya, kubwa zaidi napenda kutoa wito kwa wazazi. Napenda kutoa wito kwa wazazi wawasapoti watoto wao, wawasapoti vijana wao. Kwa sababu kama mpira ajira leo hii anaweza akafanikiwa kwenye mpira akakusaidia wewe na akalisaidia taifa kiujumla. Leo hii tunaona kina Mbwana Samatta, tunaona kina Simon Msuva, sio familia yake tu inamlilia, mpaka taifa kiujumla linamhitaji kwamba kuna kitu anakifanya kwa ajili ya taifa. Tumeona mama akiweza kusapoti kwenye timu zetu za Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa akitoa pesa kwa ajili ya kishinda. Ile ni hamasa ambayo inatokea kulingana na ule uwezo ambao wachezaji wanafanyaje, wanaufanya. Kwa hiyo kama rais anaweza kufanya vitu kama vile, je, wewe kama mzazi ambaye pia hao wazazi mashabiki wa hizi timu zetu ambazo Simba na Yanga, utamkuta mzazi shabiki wa timu fulani lakini hawezi kumsupport mtoto wake kwenye mpira. Umeona? Kwa hiyo inabidi sasa hivi wazazi waamke, waone kabisa kama mpira biashara, mpira ajira. Na sasa hivi tunaona kabisa wachezaji wetu baadhi wanaanza kucheza mashindano ya kimataifa, wanaanza kucheza kwenye matimu, wanasajiliwa kwenye matimu makubwa. Umeona kwenye Europa sasa tuna wachezaji wengi sana wanacheza Ulaya kwa sababu tu ya mpira jinsi gani ulivyobadilika. Kwa hiyo naomba wazazi wa support watoto wao. Ukishamwona mtoto ana talent, mtoto ana kipaji, hebu mpeleke kwenye hizo nafasi, kwenye hivyo vituo ili akaonyeshe uwezo wake na aweze kuwa vizuri. Pamoja.
Poa.
Unaitwa nani?
Mkisa.
Unacheza nafasi gani hapa?
Striker.
Sawa, striker, tueleze namna ambavyo fainali imekwenda, umejisikiaje, lakini pia kuhusiana na kipaji chako.
Nimejisikia vizuri, lakini tumshukuru Mungu ametupeleka hadi third place winner, ndio hivyo.
Mnamshukuru Mungu mmeenda?
Third place, hadi third place winner semi final.
Kipi hasa kimewakwamisha pengine kwenda kwenye kuwa washindi kabisa?
Kwenye kufunga.
Kwenye kufunga. Wewe ni striker, kwa nini hujafunga pengine magoli mengi mkaenda huko?
Kila muda wanarudisha mpira nyuma wanipasi.
Wapinzani. Sawa, kwenye nafasi ya unaocheza wewe striker hapa Tanzania, mshambuliaji gani unamkubali?
Kibu.
Kibu Denis. Nani mwingine?
Huyo tu.
Kibu. Kwa upande wa nje nani mwingine unamkubali?
Bellingham.
Bellingham. Jude. Ukipata nafasi ya kukutana na Kibu, kitu gani utamwambia? Kwa sababu naye pia una rasta kama Kibu.
Nitamwambia anacheza vizuri, unacheza namba ngapi?
Unatamani kucheza timu gani kwenye ligi kuu pengine ukiwa mkubwa na kipaji chako kiendelea kuwa vizuri?
Yanga.
Yanga. Wewe ni shabiki wa Yanga?
Ndio.
Kweli? Sasa kwa nini unampenda Kibu wakati wewe ni shabiki wa Yanga?
Ndio, kwa sababu anacheza vizuri.
Unampenda Kibu lakini shabiki wa Yanga.
Anacheza vizuri.
Pale Yanga nani ambaye unamkubali?
Aucho.
Aucho. Kwa nini Aucho?
Kwa sababu anatoa pasi.
Anatoa pasi.
Ana defend.
Ana defend,
Mwingine Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Kitu gani kutoka kwa Mwamnyeto kinakuvutia zaidi?
Ana defend vizuri.
Mwingine?
Hao tu.
Hao tu ndio unawakubali. Chama sasa hivi ameenda pale. Vipi, unaonaje spidi yake kumiliki mpira? Lakini Chama tunamjua na mbwembwe nyingi sana. Anaweza kuongeza kitu kwenye timu yako?
Sijajua.
Hujamfuatilia Chama? Chama umfahamu? Ah, kweli?
Ndio.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Wanatamani kuwa kama wewe.
Nawaambia tu waambieni wazazi wenu walipe mje kucheza mpira muende Ulaya hivyo.
Na unatamani kwenda Ulaya?